Bana, hapa ni Mawazo Soweto Moshi Kilimanjaro, na hii ni Gift Online TV. Karibu sana tuweze kuyazungumza yale mengi ya kimichezo zaidi, na tupo mtaani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunazungumza na mashabiki kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, na kwa hivi sasa tutakwenda kupiga nao story kuweza kujua kile ambacho kimetokea weekend hii. Weekend ilikuwa ni nzuri kweli kweli, weekend ambayo imemalizika. Tumeona kwenye ardhi ya Tanzania vilabu vyote vimefanikiwa kwenda kwenye hatua inayofuata katika michuano ya CAF. Hapa tunazungumzia timu mbili, Simba na Yanga klabu bingwa, lakini pia Azam FC pamoja na timu ile ya Singida Black Star. Mambo ni mazuri haswa na ni furaha pia kwa Watanzania. Sasa tuachane na hilo ambalo limejitokeza. Kubwa zaidi ambalo tuleta hapa ni kuhusiana na namna ambavyo hivi vikosi viwili vya Kariakoo vilivyocheza hii michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba na Young Africans. Je, mashabiki maoni yao ni yapi? Na tumeweza kuona mengi yakizungumzwa mtaani, hususan pia timu hazichezi vizuri. Je, tatizo ni nini haswa? Tutakwenda pia kuwasikia na kuweza kujua kile ambacho kinaendelea. Mimi ni Eric Keman, referee mwenye beji ya FIFA, niko hapa na wewe mpaka mwisho wa kipindi hichi. Karibu sana tuweze kusikia. Mambo vipi bro?
Ah, poa.
Uko poa kabisa?
Ya, niko vizuri.
Mambo yanakwenda swadakta?
Ya, nakwenda fresh kabisa.
Tazama pale Gift Online TV ili uweze kuonekana vizuri kabisa, Watanzania waweze kukujua ndugu yangu. Uko poa kabisa?
Ah, fresh fresh kabisa.
Wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Ah, kwa jina naitwa Raji, Raji Yanga. Yaani kijiweni ya.
Raji Yanga.
Yaani hichi ndo kijio chetu, ndo kama kawaida tunajidai, ndo sehemu yetu, yani tunapatikana hapa hapa.
Raji Yanga, nasikia una mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba hapa panakuwa na tawi la Young Africans.
Ya. Ah, tawi lipo na nafikiri hata unaliona liko pale zuri kabisa, tawi la kisasa kabisa.
Yeah. Yeah.
Tuko kwenye hatua za mwishoni mwishoni kabisa kulijenga na wanachama tumeshaanza kuwakusanya kusanya. Ya, mambo yanaenda vizuri.
Wamefikia mpaka wangapi kwa hivi sasa?
Ah, mpaka sasa hivi tuko 40 na 40 ambao tayari wamesha
Mpo 40. Kwa mnatakuwa mpambane, mtafute wengine kama 60 hivi mfike 100.
kama 60 tufike 100.
Yes. Na bila shaka inawezekana Soweto na mashabiki wengi.
Wako wengi sana.
Ya, mimi niwatakie tu kila laheri, muweze kujipanga vizuri, mkifika 100 mjisajili muwe rasmi. Bana, karibu Gift Online TV. Weekend hii tumeona namna ambavyo hizi timu zimecheza kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na zimefanikiwa kwenda kwenye hatua inayofuata. Wewe kama shabiki wa Young Africans, timu yako namna ambavyo imecheza umeridhika vizuri?
Ah, kwa kweli binafsi sijaridhika.
Kwa nini hujaridhika?
Sio mimi tu na kila shabiki ambaye ni mwana Yanga, na sio mwana Yanga tu, hata ambao sio mwana Yanga lakini ni mpenzi wa mpira hajaridhika.
Kwa timu hii inacheza, mnapata matokeo lakini amridhiki.
Unajua kuna namna nyingi kuja jinsi ya kupata matokeo ni namna nyingi.
Yeah.
Ushaona kuna uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, lakini sio mbinu.
Yeah.
Unajua sisi tumeshazoea, sio sisi wana Yanga tu, hata mashabiki wa timu zingine wameshajua Yanga wage inacheza mpira mzuri, mpira wa kisasa, mpira wenye kuvutia, pasi nyingi.
Yeah. Yeah.
Tukiamua kumpresi mtu, yani tunampresi hasa hasa.
Yeah.
Yani ile wanasema yani hata kama hutaki unatoa, lakini sasa hivi unatoa, lakini sasa hivi hatuioni.
Taka ustake utatoa tu. Yeah.
Lakini japokuwa timu inafanya vizuri, haichezi vizuri, lakini pia bado na imani. Nafikiri ni mfumo wa mwalimu, kwa sababu kama juzi wameingia wachezaji ambao ni wa msimu uliopita na bado hawajatupatia kile ambacho tunakijua cha miaka yote ambayo tulikuwa form, unaona eh? Kwa hiyo inaonekana dhahiri kabisa bado mfumo wa mwalimu kwa kila anachokihitaji bado wachezaji hakijaweza kuwakaa vizuri. Yaani kama vile mtoto wa darasa la kwanza anaanza kujifunza, kwa hiyo bado haijakaa vizuri namna ya kujisomea. Kwa hiyo
Kwa hiyo tatizo ni kocha au tatizo ni wachezaji?
siwezi kusema tatizo ni wachezaji, wakati najua kabisa wachezaji hata ukiangalia mmoja mmoja wanafanya vizuri na hata matokeo ambayo tunapata ni uwezo wa wachezaji.
Yeah.
Na pia siwezi kusema kocha ni mbaya, kwa sababu kocha ni mzuri, na pia huwezi kusema kocha mbaya au mzuri kwa sababu amekuja kwa ajili ya kuifundisha timu.
Timu.
Mimi binafsi apewe muda kwa kiasi fulani, kwa sababu hata nikikumbuka ilikuwa ni Nabi kama sikosei, alitaka kuachiwa kazi pale, lakini aliomba siku Miezi 3 kama sikosei. Baada ile miezi 3 timu ilikuja ikafanya vizuri. Kwa hiyo na imani hata huyu wampe muda kidogo, timu inaweza ikafanya vizuri, kwa sababu pale ninavyoona kuna mfumo ambao wanataka kuingiza kwa wachezaji, isipokuwa bado haujakaa vizuri. Kingine mi kama ushauri wangu, bado
Kwa mashabiki wenzako ambao wanaopiga kelele kwamba kocha hatufai, kocha aondoke, we hauwaungi mkono hata kidogo?
Unajua mashabiki sisi mashabiki kama mashabiki wengi huwaga ni waongeaji, hawajuagi nini maana ya mpira. Kuna shabiki yeye anapenda kwamba timu ikishinda yeye ndo anashangilia. Hajui kwamba imekukwaje nini, hajui yani hata umuulize ilikukwaje akuelezei. Yani yupo shabiki wa namna hiyo, yani yeye ni kushangilia timu itakaposhinda.
Shinda pekee.
Timu ikifanya vibaya yeye hayupo, yani mtu ambaye hataki kujua Kwa hiyo kuna shabiki ambaye anajua mpira na kuna shabiki yani yeye ni kushangilia timu ikishafanya vizuri.
hataki kujua tatizo, yani anatupia lawama tu.
Kwa hiyo na imani kabisa
Kwa maana kwamba kauli yako unamaanisha kwamba wale mashabiki wote ambao wanasema Romain Folz hafai kwenye kikosi cha Young Africans kwa hivi sasa wote hawajui mpira.
Bado hawajui mpira kwa sababu yule kocha angelikuwa amekaa muda, yani angelikuwa na muda fulani labda ndio ungesema mbona ana muda mrefu pale hajaweza kufanya chochote. Lakini nafikiri hata miezi miwili bado unamhukumu kwa lipi? Kwa hiyo mimi binafsi apewe muda hata kama ni miezi miwili mbele, kama timu bado itaendelea kufanya vibaya, basi tunaweza tukamtoa. Uzuri mmoja pia hata kwenye ligi bado tuna timu hizi nani, tuna mechi nyepesi nyepesi mpaka yani bado kama mechi kadhaa. Kwa hiyo tunaweza tukaendelea kumpima kutokana na hizi mechi ambazo zinaenda. Tukiona bado haelekei, basi hapo tunaweza tukasema huyu mwalimu hatufai. Ya hivyo.
Kwa mpaka hivi sasa bado ni perfect.
Ya mimi kwangu mimi timu bado haijafanya vizuri, isipokuwa bado apewe muda.
Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao ukienda kutazama mechi ya Yanga uenjoy kwa hivi sasa kama mlivyokuwa mna enjoy hapo nyuma.
Mi hata ya juzi sijaangalia mpaka mpira uishe, nimeangalia tu kidogo basi.
Ukaona wanaboa ikabidi
Ya mimi lakini sio kwamba labda nilichukizwa na kile kitendo ambacho kinaendelea, hapana, isipokuwa unajua mpira ni burudani. Timu ikifanya vizuri hata mtu kimwambia njoo uwanjani anaenda. Unaona, kwa sababu anajua kabisa anaenda kuangalia nini? Burudani. Sasa burudani hamna, mtu anaangalia nini? Unaona, ndio maana timu kubwa wakati inacheza mashabiki ni wengi wanatamani kuiangalia ile mechi.
Ile mechi
Lakini kama timu ni ya kawaida na inachezaga kawaida, hata mashabiki pia sio wengi. Kwa hiyo watu wanapenda burudani.
Kwa upande wa watani zenu nao pia wamefanikiwa kwenda kwenye hatua inayofuata, Simba Sports Club, na namna ambavyo wamecheza na Gaborone United. Inasemekana kwamba wao ndo wamekutana na mpinzani mgumu zaidi kuliko nyinyi mpinzani ambaye mmekutana naye, na wao pia watu wameona kwamba hawajacheza vizuri na watu wamejificha kwenye kichaka cha kusema kwamba timu imecheza vile kutokana na mpinzani ambaye wamekutana naye. Kwako hii umeionaje?
Kwanza nicheke.
Maanake wale ni mabingwa wa Botswana, lazima ushike hapo kwanza.
Yani hata kama ni mabingwa, wasio mabingwa. Kwani lini Simba ikacheza vizuri? Bado, yani Simba bado anajitafuta. Na siku zote Simba akikutana na mpinzani akamsumbua, wanatumia kimvuli cha kusema wamekutana na mpinzani mgumu. Kwamba Yanga kakutana na mpinzani mwepesi. Unaona? Lakini akikutana na timu ambayo iko kafanikiwa kuibutua, haya maneno yote waga waongei. Kwa hiyo hizo haya ni maneno ya mashabiki, maneno ya timu zetu tumeshazoea, yani wanatafutaga sehemu za kujificha, yani kichaka cha kujificha, unaona? Lakini ukweli ni kwamba Simba na Yanga bado bado hawajacheza vizuri, bado wana struggle, bado yani hawako vizuri.
Wana struggle.
Angalia Singida wanavyocheza. Singida kacheza vizuri kabisa, japokuwa na yeye bado kuna makosa kidogo, lakini kacheza vizuri, unaona. Sasa Azam naye at least, lakini sio sana, unaona hivyo.
Azam naye kacheza ovyo.
Kwa hiyo timu bado zinajitafuta, na kama hawajaangalia vizuri kwenye makundi kazi ipo.
Kwenye makundi shughuli ni nzito.
Shughuli ipo.
Labda wabadilike kuanzia hivi sasa.
Kwa sababu labda makocha bado wanaendelea kukaa na zile timu, huenda labda Mambo yakaenda vizuri. Lakini kwa mtindo huu bado wabadilike.
Okay, wewe kama shabiki, pengine kwa msimu huu timu yako Young Africans unaitazama kwenye nafasi gani kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo huku kwenu imekuwa ni changamoto, mmekuwa mkifanikiwa kwa kubipu bipu, lakini wenzenu wamekuwa na consistency?
Kwa sasa hivi naweza nisiongee neno kwa sababu Yanga ina wachezaji wazuri na hata ukiangalia mchezaji mmoja mmoja, asilimia kubwa wachezaji wako vizuri. Yaani aliyekuwepo benchi na ambaye yuko ndani wote wako vizuri. Isipokuwa sasa kwa hichi ambacho kinachoendelea, yani siwezi kuweka guarantee kwamba tutafika. Unajua mtu anakuwa anajiamini kwa kusema kitu fulani kutokana na kitu ambacho anakiona. Lakini kwa kitu ambacho anakiona bado siwezi kusema kwamba tutafika wapi au labda tutakwama wapi, hapana, kwa sababu inaonekana timu kuna kitu ambacho kinajengwa. Na uzuri mmoja, viongozi mpaka na sisi baadhi ya mashabiki bado tunamuunga mkono kocha, bado tunampa muda, bado tuko naye na tunampa support pia. Yeah.
Bana, mimi nikwambie tu shukrani sana na niwatakie pia msimu mwema wa 2025-26. Ila mabwana wanasema kwamba msimu wao ndo mabingwa.
Hamna bingwa hapo. Yanga bingwa miaka 10.
Shukrani sana. Bana, siku zote ukishasikia Super King jua ni mchezo wa drafti, na hapa tumekutana na watu wanapimana uwezo. Mzee wetu yuko na kijana hapa wanacheza mchezo wa drafti, moja kati ya mchezo ambao unahitaji kutumia akili nyingi sana na ufundi wa hali ya juu. Ukizembea kidogo tu umefungwa, akili ikilala kidogo tu umefungwa. Yani ndo mchezo wa draft ulivyo, muda wote akili inapaswa kuwa active. Nizungumze na mzee wangu hapa. Mzee kwema?
Kwema, kwema.
Uko poa kabisa?
Uko poa.
Naona unacheza draft hapa.
Niko kijana naona ananichemsha.
Unaitwa mzee nani?
Naitwa Darwesh.
Darwesh. Kijana anaonekana anakuja kwa kasi kweli kweli kwenye mchezo wa draft.
Anakuja kwa kasi vibaya sana.
Sasa utafanyaje?
Lakini niko naye,
Uko naye, unapambana naye taratibu.
Bado ndogo kwangu.
Manake we kidogo eji imeenda, anaweza ukajikuta unasahau mahali alafu yeye hapo hapo anatumia advantage.
Au sio?
Tayari nani kashafungwa mpaka hivi sasa?
Moja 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 bila.
Moja bila.
Yeye amenitanguliza.
Amekutangulia.
Lakini narudisha.
Lazima urudishe.
Narudisha.
Bana, angalia usio ukapigwa super mzee wangu.
Hapana, hapana, sio rahisi.
Uje kupigwa super.
Bado super za kawaida hizo.
Ulishawahi kupigwa super?
Mchezo wa kawaida.
Ukipigwa super unajisikiaje?
Lazima ujisikie vibaya.
Unahisi kwamba haujui chochote.
Hujui chochote.
Naona unaitafuta kingi hapo.
Hapa naitafuta kingi.
Moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Naye amekudanganya huko kidogo.
Ameingia tayari. Moja moja. Moja moja wana. Moja moja.
Ili mzee wangu kiukweli hautaki masiara.
Hapa sitaki masihara.
Hapo hutaki kweli masiara. Naona unapambana haswa.
Pambana haswa. Napambana haswa.
Shughuli ni nzito. Shughuli ni nzito.
Shughuli ni nzito.
Bana, mzee wangu ni shabiki wa Young Africans.
Mimi ni Dam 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 dam.
Yeah. dam dam. Okay, wakati unaendelea kucheza draft hapo nikusumbue kidogo kwamba timu yenu ya Young Africans mashabiki, kuna baadhi ya mashabiki wanalalamika kwamba hamchezi vizuri. Hii imekaaje kwa upande wako?
Kwa upande wangu? Hayo ni maneno ya kanga mzee. Kwa nini haichezi vizuri?
Mashabiki nyinyi wenyewe wa Young Africans kuna ambao wanasema kwamba hawamuelewi kocha Romain Folz. Yes.
Kwa nini?
Kwa namna ambavyo timu inacheza. Kwa namna ambavyo timu inavyocheza.
Kwa hiyo timu haiko vizuri. Tatizo ni nini?
Wasema tatizo ni kocha. Wewe au kwako Young Africans iko sawa?
Kwa nini hawako sawa? Mimi nataka nikuelewe. Kwa nini hawako sawa? Kwa nini hawako? Unajua kuna leo
namna ambavyo wanacheza mnapata matokeo lakini hamchezi vizuri.
Hatuchezi vizuri. Sijawaelewa. Kwa sababu akisema leo unaweza ukateleza kesho ukajiuliza nini unachokifanya na ukafanikiwa. Hilo liko. Hilo liko.
Kwa wako sawa kabisa.
Wako sawa, wako sawa. Mimi naona wako sawa.
Bana,
naona wako sawa.
Unaona wako sawa kabisa.
Makosa sio wanarekebisha.
Hata wanakokosea unarekebisha.
Kwa hiyo kocha anaifikisha Yanga nchi ya ahadi, unaona yuko perfect kila kitu msimu huu, makombe mnaweza mkaendelea kuyabakisha.
Makombe hiyo ni nia kwa nia. Makombe nia kwa nia. Lazima tufanye vitu.
Watani wako vipi kwa upande wa Simba Sports Club na wenyewe?
Simba Sports wana.
Ni majanga au ni shango au msimu huu kidogo unapata hofu?
Asa ni majanga.
Kwa maana kwamba msimu huu wanasema wanabeba, wewe kwako hii haikutishi?
Simba? No. Sio rahisi.
Sio rahisi.
Sio rahisi.
Bwana, mimi nikwambie shukrani sana mzee wangu.
Yeah.
Naona unaendelea kuumiza akili hapo taratibu.
Huyu kijana naona ananisumbua.
Au amekuzidi uwezo?
Uwezo amenizidi lakini niko naye.
Kwa hiyo unakubali kwamba amekuzidi uwezo?
Mchezo anakosa.
Yaani ukikosea ndo
unaliwa mtama. Draw.
Shukrani. Mbona kama unamkimbiza sana au ili ajisahau?
Hataki sasa, kuna ni draw bana.
Kuna mtego hapo, kuna mtego hapo.
Hamna mtego.
Hamna mtego.
Hamna, mimi siuoni. Ni draw. Anachelewesha muda bana. Anachelewesha tu.
Shukrani sana mzee.
Shukrani.